Kwenye maadili haya wagombea wanakatazwa kutoa kauli za vitisho, kauli za kibaguzi. Magufuli ameenda Bunda, akaenda Busega, akaenda Magu, akatoa kauli za vitisho kuambia watu kwamba wananchi kwamba wasipochagua CCM hawatapatiwa maendeleo. Hamkusikia? Mmesikia tume ikikemea? Mmesikia? Msipochagua CCM mtajuta. Hayo ndio maneno ya Magufuli. Sasa yako mengi. Mifano ya upendeleo wa tume kwa CCM ni mingi, ni mingi sana. Nachotaka kusema ni kwamba ndugu zangu, kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, msitutishe. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, baada ya yote haya iliyoyafanya, baada ya kumwachia Magufuli anakiuka maadili ya uchaguzi kila siku, msitutishe. Msifanye nini? Wasitutishe. Moja, mbili. Kabla tume haijatuzungumzia sisi ambao kosa letu ni kusema kwamba hatutakubali kuibiwa kura mwaka huu, hilo ndio kosa letu. Sasa kama wanataka kuwe na amani nchi hii, watende haki. Hicho tu. Kwa badala ya kututisha sisi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itende haki. Naomba nirudi kwenye ya Mbeya vijijini. Ndugu zangu, mambo yote, matatizo yote ambayo China ameyasema hapa yanayowakabili wananchi wa Mbeya vijijini, wananchi wa Mbalizi na Mbeya vijijini, yote aliyoyasema, ukosefu wa hospitali, ukosefu wa madawa, huduma ghali za hospitali na pembejeo za kilimo, manyanyaso ya wafanyabiashara, yote aliyoyasema, hii ndio habari ya Tanzania ya Magufuli. Mnanipata? Yote ambayo mbunge wenu ameyasema hapa, hii ndio Tanzania ya Magufuli. Mimi tumetembea sana kwenye kampeni hizi, na kila mahali ambako tumekwenda, kilio cha wananchi nchi nzima ni kwamba tumechoka kunyanyaswa, tumechoka mzigo wa kufilisiwa na ushuru na kodi na manyanyaso ya watendaji wa CCM. Sasa kwa sababu ya Mbeya vijijini yanafanana na ya Tanzania nzima, naomba nianze kwa kusema serikali ya Chadema kuanzia tarehe 28 Oktoba, 28 ya mwezi ujao, serikali ya Chadema itaondoa manyanyaso yote. Manyanyaso yote. Sasa manyanyaso hayahitaji utumie hela. Kuondoa manyanyaso haihitaji kutumia hela. Inahitaji kutumia hela kuondoa manyanyaso? Ni kusema hivi, na ndicho nitakachosema. Katika serikali ya Chadema hatutakubali na hatutaki mwananchi yeyote anyang'anywe mali yake, anyang'anywe biashara yake. Mbili, tunafahamu sisi na mnafahamu nyewe wananchi kwamba vitambulisho vya machinga ni wizi mtupu. Siku mmechagua rais wa Chadema itakuwa ndiyo siku ya mwisho kulipa vitambulisho vya machinga. Itakuwa ndio siku ya mwisho kulipa kitambulisho cha nini? Kitambulisho cha machinga. Na tutaanzisha, nimesema kwa sababu TRA wanafilisi wafanyabiashara wetu, Katika siku 100 za kwanza kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu popote walipo, wakubwa na wadogo, hawafilisiwi tena na TRA. Tufanye marekebisho makubwa ya mfumo wetu wa kodi ili kuhakikisha kwamba kodi unayolipa haikuui. Mungu anajua na nyie mnafahamu, miaka 5 ya Magufuli wafanyabiashara wetu wengi wamekufa kwa presha kwa sababu ya kubambikwa makodi yasiyolipika. Siku 100 za kwanza tutapeleka mswada wa sheria kubadilisha utaratibu wa ulipaji wa kodi wa Tanzania hii ili kuwe na kodi ya haki. Hatusemi watu wasilipe kodi, tunasema walipe kodi wanayoweza kuilipa. Na kodi unayoweza kuilipa ni ile isiyoua biashara yako, ile inayokuwezesha kukua kibiashara. Tutaweka utaratibu huo na tutaanza kwa siku 100 za kwanza kupeleka mswada wa sheria. Tunahitaji sheria mpya kwenye swala hili. Lakini cha msingi wananchi wa Mbeya vijijini, wananchi wa Mbalizi ni kwamba wafanyabiashara wetu wa Mbalizi, wafanyabiashara wetu wa Mbeya, wafanyabiashara wetu wa nchi nzima, tutawatengenezea utaratibu wa kufanya biashara yao kwa uhuru. Mnanifahamu jamani? Mabodaboda wetu popote mlipo, mamalishe popote mlipo, haya manyanyaso, hizi ushuru na kodi za bure bure tutaziondoa. Kama serikali haiwezi ikakusaidia, angalau isikunyang'anye kile ulichonacho. Mnanipata? Ni wajibu wa serikali kusaidia watu. Kama haiwezi ikakusaidia, angalau isikunyang'anye kidogo ulichonacho. Sawa sawa? Na sisi tutatengeneza utaratibu. Serikali yetu itakuwa serikali ya uhuru na serikali ya haki. Nyie watu wa Mbeya vijijini na watu wa kanda hii mko karibu na nchi kadhaa jirani hapa. Ukiwa mpakani, jamii za mipakani, kila mahali duniani, kuwa maeneo ya mipakani ni neema, sio balaa, sio? Sasa tunataka ukanda huu unaopakana na Malawi, Zambia, Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya uwe ukanda maalum wa kiuchumi. Ukilima mazao yako hapa, kuna soko zuri Zimbabwe, tukuwezeshe ukauze mazao yako Zimbabwe upate pesa. Kama soko la mazao yako liko Kongo, liko Lubumbashi, tutakwambia utaratibu, peleka mazao yako Kongo ukapate hela, ulete hela nchini. Kama soko liko Malawi au liko Rwanda, Burundi au Kenya, hatutasema ni marufuku kwa mkulima kuuza chakula chake nje ya nchi. Tukifanya hivyo, mtazalisha chakula kingi zaidi, mtalisha nchi jirani na mtalisha nchi hii, na kila mtu ataendelea. Na mengine yote haya ya barabara, ya maji, ya huduma za afya, tumesema hivi jamani, tuna tatizo la mfumo wa utawala, sababu tangu mwaka 62 tulipoanzisha mfumo wa urais tumeweka madaraka yetu yote kwa rais, ndiye anayeamua kila kitu. Ndio maana mnasema rais utoe kauli. Utaratibu huu umenyang'anya watu mamlaka yao. Sisi tunataka tutengeneze katiba mpya, mamlaka ya wananchi yarudi mikononi mwa wananchi. Kama watu wa Mbeya vijijini mnataka barabara ya kwenda Iwiti, najua hamna. Nachosema, kama mnaitaka tutengeneze utaratibu ambao mtaweza kuijenga wenyewe. Hela yenu sasa hivi inakusanywa hapa na TRA, inapelekwa Dar es Salaam, alafu narudishiwa vijisenti.